Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News, na kwa muhtasari yale ambayo tutakwenda kusikia kwa siku ya leo ni Engineer Hersi Said asema Yanga ina wachezaji bora kabisa kwa sasa katika ligi kuu ya soka ya NBC. Ahmed Ally awajibu wakosoaji wa ushindi wa Simba, awaambie waweke masanduku ya maoni katika vilabu vyao, atapita kila mwezi kukusanya maoni. Na kimataifa, hatma ya Uingereza kuandaa michuano ya Euro 2028 kujulikana hapo kesho. Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Juma Idi na twende tuanze taarifa moja baada ya nyingine. Taarifa kwanza ni klabu ya Yanga kupitia rais wake Engineer Hersi Said amesema kwa sasa timu hiyo ndiyo yenye wachezaji bora wanaocheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Engineer amesema kibiashara kwa sasa wachezaji wake ndio wanaouzika kuliko mchezaji yeyote. Amezungumza hayo wakati akiingia mkataba ama klabu ya Yanga akiingia mkataba na shirika la bima la taifa. Zaidi huyu hapa Engineer Hersi akizungumzia ubora wa kina Pacome.
Leo trending ya players katika msimu huu hakuwezi kuwa kuna mchezaji anaweza kuwa anafanya vizuri zaidi ya mchezaji anayetoka Young Africans. Tazama performance ya wachezaji wetu, utakuja kuona kupeleka mchezaji bora kwenye timu nyingine ni kupoteza mapato. Tazama quality ya wachezaji tuliokuwa nao kuanzia goalkeeper Diarra na wenzake, central defense yetu Baka, Bakari, Job, njoo kwenye midfield Khalid Aucho, sogea juu pale kidogo unakutana na Zouzoua. Huwezi kumpata Zouzoua katika timu nyingine ya kutangazia mchezaji bora zaidi ya Young Africans. Huwezi kumpata Max sehemu nyingine akatangaza bidhaa yako. Huwezi kumpata Aziz katika klabu yote nyingine zaidi ya Young Africans.
Tukiachana na hilo, kwingineko kwa wekundu wa Msimbazi, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amewataka wale wote wenye kulalamika kuwa wanafunga mabao ya offside ama kupendelewa na waamuzi katika michezo yao waandae sanduku la maoni ili kuweza kuyakusanya. Ahmed Ally amesema hayo hii leo wakati wakirejea kutoka kule Singida, na hapa anafafanua zaidi baada ya ushindi wa bao 2-1 katika mechi ya mwishoni mwa wiki iliyopita dhidi ya Singida Fountain Gate.
Kwamba magoli yetu offside. Okay, safi sana. Mimi niseme tu kwamba wale wote ambao wana malalamiko na magoli yetu ama na mechi zetu waende kwenye vilabu vyao waweke sanduku la maoni, wapeleke malalamiko yao hapo.
Namna hiyo kumekuwa na malalamiko hasa lile goli lilionekana la offside la Singida Fountain Gate limetolewa maneno kidogo na baadhi ya wadau wa soka. Tuende katika taarifa za kimataifa moja kwa moja nchini Uingereza ambapo klabu ya Birmingham City wamefanya mbinu ya awali ya kuzungumza na Wayne Rooney, mshambuliaji wa zamani wa Manchester United, baada ya klabu hiyo kumfuta kazi kocha John Eustace kama kocha mkuu. Rooney alikubali kusitisha mkataba wake na klabu ya DC United mwishoni mwa juma baada ya kushindwa kufuzu katika hatua ya mtoano ya kuingia katika Major League Soccer kule nchini Marekani. Eustace alifutwa kazi siku ya Jumatatu asubuhi huku Birmingham ikiwa nafasi ya sita katika michuano ya ligi daraja la kwanza kule nchini Uingereza maarufu kama Championship. Tukibaki huko huko Uingereza na Jamhuri ya Ireland zinatarajiwa kutangazwa kuwa wenyeji wa mashindano ya Europa ya mwaka 2028 katika mkutano wa UEFA nchini Uswizi siku ya Jumanne. Jitihada hizo za mataifa hayo matano sasa hazijapingwa baada ya Uturuki kujiondoa katika mchakato huo wiki iliyopita. Uturuki iliunganisha ombi lao la Euro 2032 kwa ushirikiano na Italia mnamo Julai na wanatarajiwa kuthibitishwa kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Na hilo linakuwa ni moja ya jaribio la pili la Uingereza kuandaa michuano hiyo ya Euro baada ya mwaka pia 2020 jiji la London Ilikuwa mwenyeji wa michuano ya Euro ambapo miji 10 iliandaa michuano hiyo kwa pamoja. London ilikuwa pia moja ya uwanja ambao ulifanyika fainali kati ya Uingereza na Italia, na Italia akawa bingwa wa michuano hiyo ya Euro 2020. Tumalize katika mchezo wa raga ama rugby, michuano ya kombe ya dunia. Baada ya mechi takriban 40 kwa muda wa wiki 5, hatua makundi ya kombe la dunia la mchezo wa rugby 2023 imekamilika na sasa safu ya robo fainali ikiwa ipo jikoni. Ufaransa na New Zealand zimefuzu kutoka katika kundi A, Ireland pamoja na Afrika Kusini wakitoka katika kundi B, Wales na Fiji wakitoka katika kundi C na England na Argentina wakifuzu kutoka katika kundi D. Michezo hiyo ambayo itapigwa kuanzia Oktoba 4, Wales watakuwa mwenyeji wa Argentina wakati Ireland watakuwa mwenyeji wa New Zealand. Michezo ya Oktoba 4 na Oktoba 15, England itacheza na Fiji wakati Ufaransa watashuka dhidi ya South Africa. Kila la heri South Africa wakiwakilisha bara la Afrika katika michuano hiyo ya dunia ya mchezo wa rugby ambayo inaendelea pale nchini Ufaransa. Tumefikia tamati katika PM Sports News. Tutazame video yetu ya hii leo.
No, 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 no. No, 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 no.
Yes, namna hiyo nafikiri umeburudika na video yetu hii leo ya kibwagizo kama hicho cha kisports. Tunakuwekea kila tunapomaliza taarifa zetu za michezo pamoja na burudani, na tucheki katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila, ukiandika unanipata. Usitoke pia bila kusubscribe channel yetu ya PMTV Tanzania kama ndio mara ya kwanza umetazama na umependa, na kila kitu ambacho tunakuwekea ni cha kupendeza kwa siku zote. Basi mpaka time nyingine, mimi naitwa Juma Idi, nikutakie siku njema.
Crazy Rocket now available on PMBet.